Na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu katika kipindi cha Teknobunifu hapa Channel 10, kilicho bora kabisa. Kipindi cha Teknobunifu kina vipengele vinne. Cha kwanza ni nyenzo, ambapo tunaangalia teknolojia au ubunifu unaopatikana ndani ya nchi ya Tanzania. Baada ya hapo tunaelekea kwenye dondoo, ambapo tunaangalia teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA inavyofanya kazi ya kurahisisha maisha ya binadamu hapa nchini Tanzania. Tukimaliza kipengele hicho, tutasafiri pamoja hadi ulimwenguni. Hapa tunaangalia teknolojia na ubunifu mpya zinazopatikana na kuzinduliwa nje ya nchi ya Tanzania. Na mwisho tutamaliza na usuli. Kaa nami msimulizi wako Jumaa Abdurrahmani, nikiwa na mtayarishaji wa kipindi hiki Malika Nginila.
Karibu katika kipengele cha kwanza cha kipindi hiki cha Teknobunifu kiitwacho Nyenzo. Leo tunaangalia teknolojia mpya inayomrahisishia mfanyabiashara kutoa risiti za kimtandao kwa kutumia simu yake ya mkononi, kisha kuweza kumtumia mteja kwa ajili ya kumbukumbu, huku pesa ya kodi ikiwa imeingia serikalini bila wasiwasi. Hapa tunakutana na afisa teknolojia Hashim Kingu kutoka kampuni ya Tente Inc Limited akitujuza zaidi.
Kwa jina naitwa Hashim Kingu kutokea kampuni inaitwa 1010 Inc Limited. Leo katika kipindi cha Teknobunifu tunakuletea huduma mpya, huduma rahisi inaitwa Smart EFD. EFD ina maana ya Electronic Fiscal Device, yani mashine ya kufanya miamala ya kifedha. Smart EFD ni mfumo ambao unakuwezesha kutoa risiti za kielektronic zilizopitishwa na TRA kwa kutumia smartphone yako. Smart EFD inapatikana Play Store au App Store. Unaingia kwenye simu yako, kama ni Android unaenda Play Store, kama ni iPhone unaenda App Store, una search Smart EFD, yani SMART nafasi EFD. Kisha utaiona na utaipakua. Application hii ni ndogo sana ya MB 7 tu. Ukishamaliza kuipakua hii application, ikifunguka, ukifungua utaona imeandikwa pale kuchagua lugha Kiswahili au Kiingereza. Utachagua lugha unayotaka kuchagua, kama ni Kiswahili utaendelea. Kisha utakuta imeandikwa usajili, jisajili au ingia. Kwa mtumiaji mpya utajisajili. Kisha unachofanya ni kuandika, utaulizwa uandike TIN namba yako, TIN ya biashara, namba yako ya simu, password na utarudia password, kisha utabonyeza endelea. Itakuonyesha pale, kama ni mtumiaji mpya itakuonyesha vitu vinavyohitajika kupata sasa Smart EFD yako mwenyewe, na itakupa pia option ya kupiga simu kama unataka kuuliza maswali zaidi, na pia utaweza kujaribu, utaona pale jaribu kutumia. Utaweza kujaribu kutumia, ambayo tumekuwekea njia ya kutest wewe mwenyewe kujionea application ikoje. Na ukiingia kwenye application utakuta kuna sehemu tatu, kuna sehemu ya ripoti, kuna sehemu ya wasifu na kuna sehemu ambako kuna alama ya printer. Sehemu ya wasifu ndio inakuonyesha taarifa zako kama mfanyabiashara, jina la kampuni yako, TIN yako, kama VRN umesajiliwa, mtaa uliopo, mkoa uliopo na kadhalika. Na kuna sehemu ya kupiga simu kwa msaada zaidi, na sehemu ya kubadilisha neno la siri na sehemu ya kulog out. Ukija kwenye hii button ambayo ina alama ya printer, ukibonyeza ndo itakuletea fomu ya kutoa risiti ambayo utachagua bidhaa au huduma unayotaka kutoa, kisha utaweka idadi na utaweka jumla ya bei ambayo ya hiyo bidhaa, na baada ya hapo utajaza TIN ya mteja kama ipo, jina la mteja, namba yake ya simu, VRN pia kama ipo, kisha utabonyeza tuma risiti. Baada ya hapo itakuonyesha risiti, itatokea pale, itakuonyesha risiti, taarifa zake, kampuni, mteja wako na QR code utaiona. Labda unataka kuverify, unaweza ukascan ile QR code na itakupeleka kwenye mfumo wa TRA kuonyesha kwamba hii risiti ni halali au sio halali. Kisha kuna button mbili ambayo unaweza ukasave ile risiti ikakaa kwenye simu yako Kwenye gallery yako, kwenye picha ya receipt ikakaa, au ukaweza kushare na mteja wako kwa WhatsApp au labda Telegram au email. Na pia kuna button nyingine ya print au chapisha ambayo unaweza uka print kama una printer, Bluetooth printer ndogo ambazo pia tunatoa huduma hiyo ya kuuza hizo printer, na ukampa mteja wako hard copy, receipt hard copy. Ukija kwenye upande wa ripoti, unaweza ukapata ripoti ya risiti zako ambazo umetoa kipindi cha nyuma muda wowote. Unaweka tarehe ya kutoka mpaka tarehe fulani na ripoti ya risiti, kisha utapata list ya ripoti ya risiti zote, na unaweza ukaiangalia upya na ukaiprint upya au kuishare upya. Ukija kwingine utakuta ripoti ya Z report. Kwa hapo inaweza ikakupa ripoti ya mauzo yako, mauzo kuanzia labda unaweza ukaweka kuanzia Januari tarehe 1 mpaka Februari tarehe 28, ukaona mauzo yote uliyofanya kwenye hiyo miezi miwili. Unaweza ukaweka tarehe ya kuanzia Januari mpaka Disemba, ukaona mauzo yote uliyofanya kwa mwaka mzima, shilingi ngapi, kodi shilingi ngapi, kila kitu inakuletea, risiti ngapi umetoa, kila kitu inakuletea. Application hii ni rahisi sana na ni kwa gharama nafuu sana, ambayo inawezesha wajasiriamali, wafanyabiashara wadogo, vijana waliojiajiri kutoa risiti za EFD. Mfano watu wa graphics designing, watu wa maprograma, watu biashara ndogo ndogo, biashara za mitandaoni, wote wanaweza wakatoa risiti kwa bei nafuu kabisa. Huduma hii pia faida yake nyingine ni kwamba unaweza ukaweka kwenye simu zaidi ya moja, simu mbili, simu tatu. Kama una wenzako kwenye biashara, wote mnaweza mkawa na application hii kwenye simu zenu na mkatoa risiti sehemu yoyote mkatembea nayo, tofauti na ukitumia mashine ambayo utakuwa tuko sehemu moja. Faida nyingine ya huduma hii ni kwamba kwenye mfumo pale kuna njia ya kujaribu kutumia demo, kutest. Utatest, jaribu kutoa risiti ambayo ni ya demo, ni ya test, na utaona jinsi na application yetu inavyofanya kazi. Baada ya hapo, kama unahitaji, umeipenda huduma hiyo, utapiga simu. Then ili upate itabidi uwe na cheti cha TIN ya biashara, kitambulisho chako kama wewe mwenye biashara, kitambulisho chako kama ni kampuni basi kitambulisho cha mkurugenzi, na pia kuna barua ya maombi ambayo tutakutumia, utajaza na kusign. Then baada ya siku 3 za kazi utakuwa umeshapata huduma ya Smart EFD na utaanza kutoa risiti za TRA ambazo zimethibitishwa na TRA. Okay, ili utoe risiti, ukifungua application kuna fomu ambayo utajaza bidhaa gani, idadi na bei yake, kama taarifa za mteja wako, jina lake, TIN namba yake, VRN, then kisha utabonyeza toa na risiti itatoka, utaiona kwenye simu ambayo unaweza ukashare kwa mteja kwa kutumia WhatsApp, email au Telegram. Na pia unaweza ukaconnect na printer ya Bluetooth, printer ndogo na bei nafuu kabisa ambayo utaweza kuprint receipt. Kwa hiyo ukitaka kushare kwenye email una share, ukitaka kuprint pia unaweza kuprint kwa kutumia Bluetooth printer. Faida kubwa kabisa ya huduma ni bei nafuu. Biashara yoyote inaweza ika afford kutumia huduma, ni 60,000 kwa mwaka, ambayo mtu yoyote mwenye biashara anaweza aka afford kulipia hii huduma. Faida ya pili ni kwamba unaweza ukatembea nayo kokote, kwa sababu iko kwenye simu yako, basi unaweza ukatembea nayo kokote na ukatoa risiti muda wowote, na mnaweza mkatumia mtu zaidi ya mmoja, wote kama simu mbili, simu tatu, wote mnaweza mkatumia kwa pamoja. Pia faida hii, mfano labda risiti ulimtolea mtu labda Januari, unaweza ukakaa ukaangalia risiti ulizotoa Januari ya bei gani, ya mteja gani, ukamtolea tena labda in case alipoteza risiti yake. Pia ripoti ya mauzo, unaweza ukaangalia ripoti ya mauzo yako, mauzo ya Januari shilingi ngapi ulifanya, Februari shilingi ngapi, na hata ya mwaka mzima yote unaweza ukaangalia kwenye mfumo huu, kwenye application yetu ambayo ni rahisi kabisa kutumia. Faida nyingine ya huduma hii kwenye EFD machine, wafanyabiashara wao wanapata tabu ya kutuma manually Z report kila siku, ila kwenye Smart EFD Z report inajituma yenyewe kila siku, kila siku saa 6 usiku Z report inajituma. Kwa hiyo ule usumbufu wa kusahau kutuma Z report hakuna tena, kwa sababu huwa inajituma yenyewe automatic kabisa. Kwa hiyo wewe unachofanya ni kutoa risiti tu na mambo mengine yote yanajifanya yenyewe.
Huduma hii pia hata wale ambao wana mashine tayari za EFD wanaweza wakatumia pia hii huduma ya Smart EFD. Unaweza ukawa na mashine yako na ukawa na Smart EFD yako, au kama bado hauna mashine pia unaweza ukawa na Smart EFD na ukatumia kwa urahisi zaidi. Ukiwa unatumia Smart EFD na ukapata changamoto yoyote au ukataka kuuliza swali lolote, unaweza ukatutafuta kwa namba 0762 0762 028 576, 0762 028 576. Kwa sasa teknolojia imekuwa na tunaona kama hivyo inaweza ikarahisisha vitu ambavyo ulikuwa unapata kwa gharama kubwa zaidi na kwa mashine. Sasa hivi unaweza ukatumia tu kwenye simu yako na unaweza ukashare risiti zako kwa mitandao ya kijamii, na teknolojia ndio hivyo, ndio inaenda haraka na tunapoelekea zaidi. Tutumie Smart EFD, rahisi, ya haraka na ya uhakika zaidi.
Kwenye kipengele cha dondoo, leo tunaangalia teknolojia inayotumika kuwekeza kwenye masoko ya uwekezaji na masoko ya fedha na mitaji. Hapa tuungane na Rahim Mwanga ambaye ni afisa masoko mwandamizi kutoka UTT AMIS.
Mimi naitwa Rahim Mwanga, afisa masoko na uhusiano mwandamizi kutoka UTT AMIS. Kama inavyofahamika, sisi UTT AMIS tunaendesha mifuko ya uwekezaji wa pamoja hapa nchini, lengo likiwa ni kuwawezesha wananchi kuweza kuwekeza kwenye mifuko ya uwekezaji na kuleta ushiriki mpana wa wananchi kwenye kuwekeza kwenye masoko ya fedha na mitaji. Kama inavyofahamika, tumekuwa na mifuko mingi ya uwekezaji ikiwemo mfuko wa Umoja, mfuko wa watoto, mfuko wa Wekeza Maisha, mfuko wa Ukwasi na mfuko wa hati fungani. Mifuko yote hii tunayo ili kuweza kuhakikisha wawekezaji wanapata mahitaji yao kulingana na mahitaji yao ya kiuwekezaji. Sasa leo katika kipindi chetu cha Teknobunifu tumekuja ili kuweza kuwaelezea wasikilizaji wetu wafahamu jinsi mifumo yetu inavyoweza kufanya kazi kwa urahisi ya TEHAMA na jinsi gani wanaweza wakapata huduma zetu za UTT AMIS kupitia teknolojia. Na zaidi tutaelezea kuhusiana na jinsi ya kutumia simu ya mkononi ya aina yoyote ile kuweza kupata huduma zetu, lakini pia tutaelezea namna ya kutumia UTT AMIS app au programu tumizi ya UTT AMIS, jinsi ya kuweza kupata mambo mbalimbali ambayo UTT AMIS tunayo. Kupitia programu hizi mbili za kutumia simu au programu tumizi ya app, mwekezaji anaweza akapata taarifa mbalimbali ikiwemo taarifa zake za uwekezaji, kwa maana amenunua vipande akajua salio, lakini pia akapata taarifa fupi ya uwekezaji wake. Lakini pia anaweza mwekezaji akafungua account popote pale alipo, aidha yupo Nachingwea, yupo Morogoro, yuko Kigoma na kadhalika, hana sababu ya kutokuweza kupata huduma yetu. Kwa hiyo anaweza akafungua account, lakini pia anaweza akafanya malipo kwa maana ya kununua vipande kupitia mitandao ya simu na huduma za kibenki, ambapo hapo baadaye tutawaonyesha jinsi gani wanaweza wakafanya hivi. Lakini isitoshe, kupitia huduma hizi mwekezaji anaweza akapata maelezo ya mifuko hii ya uwekezaji wa pamoja, kuanzia mfuko wa Umoja hadi mfuko wetu wa hati fungani. Kwa hiyo mimi nitaanza na kuelezea huduma yetu ya Simu Invest. Simu Invest ni huduma ya kutumia simu ya mkononi, simu ya aina yoyote ile ambayo mwekezaji anapiga msimbo wa nyota 150 nyota 82 alama ya reli. Hapa anaweza akapata taarifa za awali, na hii tunasema ni kwa yule mwekezaji ambaye hajasajiliwa na huduma hii. Mtu yoyote yule akipiga ataweza kupata taarifa za awali, ambapo atapata taarifa ya kwanza ya kujua thamani ya vipande. Kwa hiyo mtu anahitaji kujua thamani ya kipande kwenye mfuko wa Umoja, mfuko wa watoto na kadhalika, ataipata hapo. Lakini pili, ataweza kufungua account. Lakini na tatu, ataweza kupata taarifa mbalimbali za mfuko.
Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza kwa mtu yoyote akipiga huo msimbo wa nyota 150 nyota 82 alama ya reli. Sasa twende kwenye kufungua account, kwa maana ya kwamba ameshapiga hiyo nyota 150 nyota 82 alama ya reli, atahitajika kufata hatua chache tu, hatua kama tano. Kwanza atachagua lugha ambayo anataka kutumia kwa maana ya Kiingereza au Kiswahili. Baada ya hapo akichagua, mfano akachagua Kiswahili, itampeleka kwenye kufungua akaunti mpya. Kwa hiyo atachagua kufungua akaunti mpya. Akishakwenda kwenye kuchagua akaunti mpya, itamletea sehemu ya kuandika majina. Kwa hiyo tunamshauri aandike majina yake yote matatu. Mfano mimi naitwa Rahim Idi Mwanga. Kwa hiyo majina yote matatu ataandika. Itamletea sehemu ya kuchagua kwamba aina ya umiliki anaotaka ni binafsi au ni kikundi, lakini kwa sasa inawezekana tu kufungua kwa yule mtu binafsi. Kwa hiyo atafungua pale kwa kuchagua binafsi, alafu itamletea tarehe, aandike tarehe, mwezi na mwaka bila ya kuacha nafasi. Kwa hiyo pale ataandika hivyo, lakini pia baada ya hapo itamletea aina ya umiliki kwamba anataka kumiliki yeye mwenyewe au na mwenzie, kwa maana ya kikundi na kadhalika. Atachagua aina ya umiliki kwa maana ya single, kwa maana mtu binafsi ama kikundi, na yeye atachagua. Baada ya hapo itakuja orodha ya mifuko ambayo anataka kujiunga. Kwa hiyo kuna kuanzia mfuko wa kwanza, mfuko wa umoja mpaka namba 6 tuna mfuko wa hati fungani. Kwa hiyo kwa sababu huyu mtu atakuwa ameshapata elimu, atachagua mfuko anaohitaji. Mathalan anataka kuchagua mfuko wa Wekeza Maisha. Kwa hiyo atachagua namba 2, mfuko wa Wekeza Maisha, ataambiwa sasa subiri. Baada ya hapo, baada ya sekunde kadhaa atapata ujumbe ambao unamuonyesha kwamba ameshafungua account na account namba yake ni ipi. Kwa hiyo hapo atakuwa amefanya usajili wa awali kwa kuweza kwanza kujiunga na huduma ya Simu Invest, lakini pili atakuwa ameweza kupata account number. Ukishapata account number, kinachofuata ni kuwekeza. Sasa kwa kutumia hii huduma ya Simu Invest, anaenda tena atabonyeza nyota 150 nyota 82 reli, itakuja eneo la kununua vipande. Kwa hiyo kwenye kununua vipande kuna orodha ya mitandao ya simu pale. Kwa hiyo atachagua mtandao husika, mfano anachagua Tigo Pesa, M-Pesa na kadhalika. Itamuonyesha sehemu ya yeye kutaka kuweka account namba yake ile, kiasi na kadhalika, na atakamilisha muamala wake wa uwekezaji. Mpaka hapo atakuwa ameweza kununua vipande. Kwa hiyo akishaweza kununua vipande, baada ya siku 2 za kazi, sisi tutakuwa tumeshakamilisha mlolongo wote wa kufanya kumtengenezea vipande vyake. Kwa hiyo akirudi sasa, tutaelezea hatua ya pili, jinsi gani anaweza akaona thamani yake ya vipande. Kwa hiyo sasa huku ili aweze kupata taarifa nyingine za ziada baada ya yeye kuwekeza, tunasema ya kwamba huyu sasa kuna wawekezaji wa aina mbili kwetu, kwa maana ya kwamba wale ambao ni registered, kwa maana huyu ni mtu ambaye alikuwa ametumia simu yake ya mkononi, ametumia simu yake moja kwa moja ya mkononi na akabonyeza ile alama yetu ya nyota 150 82 na kadhalika, akafungua account na kuweza kupata huduma nyingine. Huyu tayari tunasema ameshakuwa amesajiliwa. Lakini tuna wawekezaji ambao walishajiunga na mifuko hii kabla ya kuja kwa huduma hii. Hawa tunasema ni wale ambao hawajasajiliwa. Sasa ili waweze kupata taarifa zao za uwekezaji wa kina, inabidi aidha waje kwenye ofisi zetu au wawasiliane na sisi ili tuwaeleze jinsi ya kuweza kujisajili kwenye huduma hii. Lakini kwa yule ambaye anajiunga kwa mara ya kwanza, tayari tunasema anakuwa ameshasajiliwa na atapokea message ya kumwezesha amesajiliwa, na kule sasa ataweza kuona taarifa zaidi. Kwa maana tunasema kwa yule ambaye anatumia njia ya kwanza hajasajiliwa, ataona taarifa chache, kwa maana ataona kufungua account, kununua vipande na taarifa nyingine za uwekezaji. Lakini kwa huyu ambaye amesajiliwa sasa, ataweza kuona taarifa za ziada kama itamhitaji pale aone, atauliza salio, taarifa fupi, kwa maana ataweza kuona miamala yake kama mitano hivi ambayo ameshaifanya awali. Ataweza kupata Account namba zake, kwa maana kupata taarifa za account. Anaweza akaona kama ni mwekezaji wa Wekeza Maisha, ataona malimbikizo ya plani yake au mpango wake wa uwekezaji kwenye Wekeza Maisha, na taarifa za mifuko pia ataweza akaziona. Kwa hiyo kwa yule ambaye amesajiliwa, akibonyeza sasa baada ya kununua au baada ya kujiunga nyota 150 nyota 82 reli, atapata kujua salio. Kwa hiyo akienda kwenye salio itamuonyesha idadi ya vipande na thamani ya hela yake. Lakini pia akienda mbele zaidi akitaka kupata miamala, kwa bana leo nimenunua shilingi 10,000, kesho kutwa nimewekeza tena shilingi 20,000, mtondogoo shilingi 50,000, naweza nikaona miamala 5 hadi 6 ya uwekezaji wangu. Kwa hiyo kwa kutumia huduma ya Simu Invest, tunamwambia mwekezaji ya kwamba anakuwa ana ofisi yetu kiganjani kwake, kwa maana ya kwamba anaweza akapata taarifa zake na anaweza akanunua vipande na kupata taarifa mbalimbali kupitia simu yake ya mkononi. Lakini cha kukumbusha tu ni kwamba kwa yule mwekezaji ambaye atakuwa amefungua akaunti yake kwa kupitia simu, sisi tunasema atakuwa amefanya usajili au amefungua account ya awali, yani atakuwa amefanya ufunguzi, hajakamilisha usajili wake. Kwa hiyo tutamhitaji akamilishe usajili wake kwa kujaza fomu, kwa sababu taarifa ambazo tunazichukua wakati wa kufungua account kwa simu ni taarifa chache, na ule ujumbe utamweleza kwamba sasa anaweza akanunua vipande, lakini baadhi ya huduma zimesitishwa mpaka atakapokamilisha rasmi usajili wake. Kwa kutumia huduma hii ya Simu Invest, wawekezaji wetu wanaweza kupata taarifa na huduma zetu kwa urahisi sana.
Kwenye kipengele cha ulimwenguni, leo tunaangalia kifaa kinachojulikana kwa jina la rocket, jinsi kinavyofanya kazi. Mtazamaji, bila shaka roketi jina si geni kwako. Sasa tuangazie maana yake hasa. Roketi hiki ni kifaa maalum kinachorushwa angani kwa kazi mbalimbali, ikiwemo kusafirisha makombora, kusafirisha satellite, kusafirisha wachunguzi. Roketi zina uwezo wa kutoka nje ya tabaka la dunia kwa sababu huwa zimebeba hewa ya oxygen kwenye matanki maalum. Roketi hurushwa katika viwanja vyake maalum ambavyo huwa vimetengwa mbali na makazi ya watu, na inapomaliza kazi yake iliyokusudiwa hurudi duniani kuanguka baharini au maeneo ya wazi. Kuna namna na hatua mbalimbali ambazo hupitiwa hadi kufikia hatua ya roketi kuruka hadi nje ya anga la dunia. Roketi ili iweze kusafiri hutumia kasi kubwa sana ambayo husababishwa na kitu kinachoitwa thrust, ambayo katika roketi kuna matanki mawili ambayo ni tanki la kuhifadhi mafuta na tanki la kuhifadhi gesi. Roketi inapoanza kuruka kutoka ardhini huanza kwa kasi ya 0% hadi kufikia kilomita 1706 kwa saa moja kuelekea katika orbit rocket station. Kumekuwa na mkanganyiko mkubwa juu ya utofauti kati ya ndege na roketi. Wengi tumekwisha kushuhudia mara nyingi kitu kikipita angani kikiwa kinaacha kitu kama moshi au ukungu nyuma yake. Sasa ngoja nikujuze kile kitu ni nini, kisha tutakuja kutofautisha kati ya ndege na roketi. Mistari ya mawingu ambayo huachwa na injini ya ndege zinazopita angani kitaalamu hujulikana kama constant. Mara nyingi hali hii ya ndege huachwa mistari ya mawingu nyuma inatokea wakati wa kipindi cha baridi, na vile vile mistari hiyo ya mawingu inaonekana kwa kuhesabika kutokana na idadi ya injini za ndege zilizopo kwenye ndege. Kama ni 4, basi mistari hiyo itaonekana 4, na kama ni mistari miwili, basi idadi ya mistari miwili. Watu wengi wakiona mistari hiyo basi huamini kwa mbali ndiyo roketi. Mtazamaji, mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Naitwa Shabani Kasimu Mpute, msimulizi wako katika kipengele hiki cha ulimwenguni. Katika kipindi cha Teknobunifu, tuungane tena wiki ijayo niendelee kukujuza kuhusu teknolojia zinazopatikana na zinazotarajiwa kuwepo ulimwenguni.
Mtazamaji, nina imani umejifunza vitu vipya vya kiteknolojia na ubunifu vinavyoendelea kuzalishwa ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Katika kipengele cha usuli leo, ninahitaji uniambie kuna teknolojia gani unapenda kuielewa kwa undani zaidi ili nikupe utondoti wake kwa siku zijazo. Nitumie ujumbe mfupi wa maneno, ujumbe wa kawaida au kwa WhatsApp kupitia namba ya simu unayoiona katika skrini yako hapo chini. Mtayarishaji wa kipindi hiki ni Malika Nginila, nami msimulizi wako Jumaa Abdurrahmani. Tukutane tena wiki ijayo, muda na wakati kama huu.